Jamani, hapa nimewapa watu wawili wameongea, huku nimewapa watu, huko sijawapa hata mtu mmoja. Aya, kuna mmoja kiongozi wa madereva. Aya, mpe microphone. Hata hali tutakuja mama.
Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mheshimiwa, mimi ni dereva naitwa Michael. Nimetoka Rwanda naenda Dar es Salaam. Nimepata fursa ya kuweza kusikia unakuja, nikasema sina nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Makonda zaidi ya kumtafuta Singida anapokuja. Na wewe na kufuatilia muda mrefu. Kwanza ulivyoteuliwa tu, mimi ndio mtu wa kwanza siku hiyo nilinunua mbuzi tukala nyama sana. Hiyo eleweke. Kwanza umewahi kuwa mlezi wa madereva kabla ya historia nyuma. Sasa hivi sisi tunakipenda Chama cha Mapinduzi, madereva wote wa malori. Hata tukiambiwa kiongozi anakuja tunasimamishwa, tunasimama kwa heshima zote. Lakini tatizo linalokuja nchi yetu, kwa nini imetokea utaratibu? Mimi sikusoma. Kazi ya madereva ni kazi ambayo ya watu wasiosoma. Kuna madereva tunao hawajui hata kuandika jina lake. Hata akitumia milioni 1 kwenye simu anakufuata wewe uliosoma kidogo, hata form 1 tu huko ukaacha, anakuuliza bana, hapa nimeona masifuri mengi ni nini? Unaambiwa wewe milioni 1 ya diesel. Leo unaniambia mimi nimeanza mwaka 99, sikusoma kabisa, ni mtoto wa maskini, sikusoma, nikaamua nikajiajiri gereji 99, napita Singida stand iko hapa, RPC akaletwa Bachibila hapa, sawa, mimi nafanya kazi ya malori sawa. Lakini mheshimiwa, tunaambiwa sasa hivi dereva uende ukasome. Ukasome, kaa hapa, weka moja inaenda hivi. Natoka nifundishe, nimeanza udereva mwaka 2005, sijawahi kuangusha gari, sijawahi kugonga. Hiyo bata tu nikiigonga roho yangu inauma. Sawa. Sasa leo mheshimiwa, naomba hili swala, mimi nimekuja hapa naongea ni tusaidie madereva wa Tanzania ili tujue hili swala la kusoma linaenda kusaidia nini kwa dereva wa lori alioanzia Utandiboi. Lengine mheshimiwa, mimi naendesha lori, mke wangu yuko Dar es Salaam, aidha hata yuko Mwanza. Mke wangu kweli aende akapime mkaa, akati mimi mkaa nanunua pale, nalipia mkaa mimi 12,500. Bahati mbaya ndo kasalia kwa alikuwepo junia la mkaa nimenunua labda 10,000, hela ya serikali nimelipa shilingi 2,500, 12,500. Bahati mbaya sijakatia hela ya halmashauri. Nikifika hapo aiza Tinde, aiza huko kote mheshimiwa, najua utaenda, aiza huku njia hii ya Itigi wanakushushia mkaa wenyewe tu, maliasili wako getini pale wanaota na vitambi. Mheshimiwa, wewe unahangaika hata kitambi hauna. Wanaota tu, anashusha mkaa, anakuja anamuonga demu wake, anampa demu wake mkaa, anakuja anachekelea. Mimi mke wangu aenda kapime mkaa. Na swala la kusoma mheshimiwa linatuumiza, linatufanya sisi tukichukie chama, linatuumiza sana.
CCM oye! Madereva oye! Madereva mnyoshe mikono. Dereva wa gari lolote tu, ezo unaendesha Noah, Haisi, pikipiki. Madereva oye! Kwanza nakubaliana na wewe, na kwenye idara yetu sisi tumepanga kuwa na mkutano wa madereva tukifika mpakani mkoa wa Songwe. Panaitwaje pale kwenye mpaka pale? Tunaenda Tunduma kwa sababu ziara yetu tukitoka Kigoma tunatafuta tafuta mpaka tunaingia Songwe, na pale Tunduma tunataka tuongee na madereva. Madereva mna mchango mkubwa sana kwenye hili taifa, mkubwa mno, na kazi mnayoifanya ni kazi ya muhimu sana. Ningekuwa na muda ningekupa story. Kuna bosi mmoja alikuwa na dereva, lakini yule bosi kazi yake akifika mahala anakula yeye, kulala analala hoteli nzuri, ila yule dereva wake hamjali.
Alafu kila mara namfokea tu. Sasa siku moja dereva akawa amechoka kutoka Songwe kuja Mbeya. Usiku anamwambia bana mkuu, tungepumzika, nimechoka. Ambaye umechoka nini? Hii kazi hii lazima uifanye. Mimi na leo nimepanga nikalale Mbeya. Tutaenda tu. Dereva akasema ina shida, wakaondoka saa 4 saa 4. Bosi ataka kalale wapi? Mbeya. Jamaa alipofika katikati ya Songwe na Mbeya, akazima gari, akamkabidhi yule bosi ufunguo, akamwambia mzee, uwezo wangu umeishia hapa, naomba uendeshe. Bahati nzuri bosi hajui kuendesha. Alafu jamaa alivyo na mkwala akashuka kwenye gari akaanza kutembea kwa miguu. Tajiri alipiga magoti, njoo bana, we ndugu yangu, njoo bana. Unajua unaweza kumdharau mtu mpaka ifike wakati uikose huduma yake ndio uone thamani yake. Kwa sisi tuna mambo 10 tuliyowabaini kwa madereva. Tena madereva wa magari makubwa. Hivi kweli leo hii ushawahi kumuona nesi ameenda hospitali kwenye duka la dawa? Nesi sio anapata pale pale dawa. Hata kwa nini madereva wao hawezi kula kwenye gari lao? Sisi ndio ofisi yao. Kwa sisi tuna mambo 10. Ukiacha hayo yako hata mambo ya mikataba yenu. Lakini pia kuna mambo ya kwenye mipaka. Lakini pia kuna mambo ya barabarani. Kwa hiyo wenzako wameshaniletea mambo 10 ambayo ni changamoto zao. Hasa kila jambo tunamtafuta muhusika, muhusika, muhusika. Tumepanga tukija kufika pale kwenye mpaka Tunduma pale, tutapata majibu na tutaongea na ndugu zetu tuwaambie yale ya kushauri, tutayabeba, tutayapeleka kwenye vikao vyetu vya chama, kamati kuu, tutapeleka halmashauri kuu, na mwenyekiti wetu wa chama alivyo msikivu, akishasikia anatoa maelekezo kwa serikali na mambo ya nyoka. CCM oye! Haya, niruhusu basi niwape wazee kwanza, si ndio?
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe? Aya, aya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.